Nenda kawaambia upande wa pili nao wajaribu. Wamtoe Pacome asicheze, Azizi asicheze, Baka asicheze, Jobu asicheze. Alafu waone timu itakuwaje. Lakini Simba angalia Mabombo nje. Umeelewa? Bakari Yanga ni Tshabalala nje. Si umeelewa? Wachezaji wote unawajua takriban watano kuanzia Mbeya wanakaa nje, lakini timu bado inaendelea kupata nini? Kupata matokeo. Yaani hii ndio inakuonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani. Ina maana wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa, viwango vinafanana. Amekaa nje Jinchezeo, ameanza nani? Au Soweto. Hakuna tofauti. Ametoka Weso ameingia Jinchezeo, hakuna tofauti. Debora Fernandez hajaanza, amekaa nje. Alianza, hakuna tofauti. Ndio timu inatakiwa iende vile. Kwa pale ndio tunasema tuna kikosi kipana. Sio unasema una kikosi kipana, ukitoa wachezaji wanne timu inakufa.
Unaanza kuwaza.
Unaelewa?
Na pia kiwango cha Ahoua unakiona vipi?
Hiyo ndio MVP, hiyo haina shaka. Jinchezeo kwanza ana historia sawa katika ligi ya Ivory Coast. Ndani ya miezi 10 ya msimu wa ligi, miezi 6 yote amechukua yeye mchezaji bora wa mwezi. Nenda katafuta hizo statistics kama utazipata sehemu yoyote. Asante.
Mara baada ya kuzungumza mengi kweli kweli, mara baada ya dabi la kule tumeona amerejea clean sheet ya pili sasa. Mchezaji uwezo wake Ayoub Lakred amerejea kwenye kikosi cha Simba.
Ukitaka kujua ubora wa Pimpin Kamara, nenda kaangalia Tanzania na Guinea. Nenda kaangalia Simba mechi ya kwanza first leg tunaenda kucheza makundi na nani? Na wewe ndio utamjua Musa Kamara nani. Nenda kamwangalia Kamara Ethiopia na nani? Na Guinea ndio utamjua mechi mbili wameshinda goli 7 afu clean sheet mbili. Kwa hiyo golikipa yote kufunga goli ya kawaida. Kwani Diarra kufunga goli la mbali mechi na Kagera mwaka jana? Mita 50 alifungwa na nani? Alifungwa na Seth Kario. Lakini kwa sababu na wachezaji wa Simba wanazungumzia wachezaji wa Simba. Leo hii wachambuzi wote wanazungumzia masteka wa Simba. Wanamzungumzia Ateba ambaye amecheza mechi 4 ana goli 2. Sio umeelewa? Anashindwa kumzungumzia Dube mpaka sasa hivi Dube mechi 6. No goal. Wanashindwa kumzungumzia Baleke mechi 4 no goal. Lakini wanazungumzia wachezaji wa Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa. You can't brand without touching Simba. Kwa lazima uguse Simba ndio unaweza kuwa branded.
Lakini Ayub amesharejea, uone kwamba kazini kwake kuna kazi na wana Simba mnafahamu ulivyo kuhusu Ayoub Lakred.
Ndio maana ya kuwa na timu, ni maana ya Simba ikaitwa timu kubwa. Umeelewa? Ndio maana Simba ikaitwa timu kubwa. Na ukitaka kujua kwamba Simba ni timu kubwa, mwangalie Motsepe ameongea nini baada ya mechi ya dabi. Motsepe ameongea nini? Anaokongratulate Simba. Kwa nini asongratulate Yanga waliopata pointi 3? Lakini mechi ameiangalia, ameona makosa ya kibinadamu na ametumia fumbo. Sawa, kwenye Twitter yake anasema kabisa kwamba kuna makosa ya kibinadamu yamefanyika kwenye mechi ya dabi ya Tanzania, lakini wafanye marekebisho kwa sababu hii dabi sasa hivi ni kubwa. Maana yake kuna makosa mengi yamefanyika, penalti 3, goli. Unaelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba mechi tumepoteza, lakini wana Simba wote tumetulia. Hakuna mwana Simba anayopiga kelele kuhusu dabi ya na hatuna habari.
Hatujapiga.
Sisi tunachoangalia tunatengeneza timu yetu.
Tunaangalia mambo yanayoenda mbele.
Na ndio maana nawaambia wana Simba siku zote, kwenye ni mtori nyama mtazikata. Hii ndio Simba.
Mmepata alama tatu ambazo mlizikosa msimu uliopita kutoka kwa Namungo. Kama wana Simba, mnapokeaje ushindi wa leo?
Kwanza kikubwa yale ndio ile maana neno, maana halisi ya ubaya ubwela. Umeelewa? Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kwa kikubwa tunachoshukuru, tunashukuru wachezaji wetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru uongozi wetu kwa kupata pointi 3. Kwa sababu Namungo takriban misimu miwili sasa anatusumbua. Sio msimu wa mwaka jana, hata msimu wa nyuma Namungo vile vile alikuwa anatusumbua. Ni miongoni mwa timu ambazo zenye udhamini wa GSM, na ndio maana tunapiga kelele. Timu zote zilizodhaminiwa na GSM zinakuwa zinaleta usumbufu. Yaani maana yake kwamba ukichukua mahesabu ya timu zile 6, upande wa pili inakuwa hizo, upande wetu inakuwa tafu. Na ndio maana jana nikasema game zetu zote sasa hizi timu ambazo zilizodhaminiwa na GSM pointi 3 tunazipata kwa jasho na damu. Mwenyewe umeona walipokuwa wanakaza. Yaani stop out na wakicheza na timu zingine. Leo unaona wanampata refa, wanafanya nini? Lakini kikubwa tunashukuru tumepata pointi 3. Tena tumepata pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo tunashukuru Mungu juu ya hilo.
Steven Mukwala amepata nafasi ya kuanza leo dakika 90, lakini ni kama bado hivyo alikuwa hajaonyesha kile ambacho mashabiki wa Simba wanakitaka.
Unajua ni waandishi watu wa ajabu. Mchezaji anapocheza sio lazima afunge. Modern football sasa tunaona Ateba alichokifanya. Hakufunga lakini amefanya nini? Ametoa nafasi. Mukwala huyo goli la kwanza limetokana na Mukwala. Mukwala ndio alopiga, imegonga nguzo, imerudi kwa Kapombe kafunga. Sasa mnataka nini? Ngoja kwanza, nyinyi tatizo lenu mnapenda kuzungumzia wachezaji wa Simba. Dube ana goli ngapi? Baraka ana goli ngapi? Sasa kwa nini mnamzungumzia Mukwala ambaye tayari ana goli na ana assist? Kwa hiyo tuzungumzie mpira. Sawa. Dube mpaka leo mechi ya sita hana goli hana assist. Na amesajiliwa milioni 700. Baleke wamemsajili si kwa milioni 300 si 400, lakini mpaka leo hana goli hana assist, hata goli la mchezaji hana. Lakini mnazungumzia wachezaji wa Simba. Mukwala tayari ana goli, Ateba tayari ana magoli na ana assist yote. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira, kwa sababu goli la kwanza limetokana na nani? Jose Mukwala.
Na pia unaonaje kwa striker kutokufunga goli, lakini nadhani hasa shida kwa Mukwala kuweza kuingia kimiani imekuwa ni nini? Kwa sababu nafasi anapata
Vitu vya kawaida kwenye mpira bado. Unajua hawa wachezaji wametoka kwenye vilabu vidogo, wamekuja Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo rotation kutokana na idadi ya mashabiki, ndio maana unakuta wanafanya nini? Wanakuwa na nini? Wanakuwa na over confidence. Sasa ile ndio inawapelekea wachezaji wanakuwa wanashindwa kufanya maamuzi yaliokuwa na busara. Lakini mwisho wa siku alizungumziwa Jean Charles Ahoua. Sasa hivi Jean Charles Ahoua ndio MVP wa ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi. Ana assist 5 na goli 3. Umeelewa?
anakuwa vipi
Kwani mpaka sasa hivi ligi ikishasimama nani MVP?
kwa sababu zipi tena?
Kwani corona ilipotokea wewe ulijua kama corona ilitokea? Wewe vipi basi?
Ana pia tumeona rotation ya kocha ya mechi ya Tanzania Prisons na pia mechi ya unacheza ile mechi wa switch kwenye kikosi na wengine ambao pia ni kama senior haja switch kwenye kikosi. Rotation ya kocha unaonaje?
Sasa wewe nenda kaambia upande wa pili nao wajaribu. Wamtoe Pacome asicheze, Azizi asicheze, Baka asicheze, Jobu asicheze. Alafu uone timu itakuwaje. Lakini Simba angalia mabombo nje. Umeelewa? Bakari Yanga ni Tshabalala nje. Si umeelewa? Wachezaji wote unawajua wewe takriban watano kuanzia Mbeya wanakaa nje, lakini timu bado inaendelea kupata nini? Kupata matokeo. Yaani hii ndio inakuonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani. Ina maana wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa. Umeelewa? Kwa hiyo wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa, viwango vinafanana. Amekaa nje Jean Charles Ahoua, ameanza nani? Awesu. Hakuna tofauti. Ametoka Awesu ameingia Jean Charles Ahoua, hakuna tofauti. Debora Fernandez hajaanza, amekaa nje. Alianza, hakuna tofauti. Ndio timu inatakiwa iende vile. Kwa ubaya ndio tunasema tuna kikosi kipana. Sio unasema una kikosi kipana ukitoa wachezaji wanne timu inakufa. Unaelewa?
Na pia kiwango cha Ahoua unakiona
Hiyo ndio MVP, hiyo haina shaka. Jean Charles Ahoua kwanza ana historia sawa katika ligi ya Ivory Coast. Ndani ya miezi 10 ya msimu wa ligi, miezi 6 yote amechukua yeye mchezaji bora wa mwezi. Nenda katafuta hizo statistics kama utazipata sehemu yoyote.
Asante. Mara baada ya kuzungumza mengi kweli kweli, mara baada ya dabi, lakini tumeona amerejea clean sheet ya pili sasa. Mchezaji uwezo wake karibu yake amerejea kwenye kikosi cha Simba.
Ukitaka kujua ubora wa Pimpin Kamara, nenda kaangalia Tanzania na Guinea. Nenda kaangalia Simba mechi ya kwanza first leg tunaenda kucheza makundi na nani? Na wewe ndio utamjua Musa Kamara nani. Nenda kamwangalia Kamara Ethiopia na nani? Na Guinea ndio utamjua. Mechi mbili wameshinda goli 7 afu clean sheet mbili. Kwa hiyo golikipa yote kufunga goli ya kawaida. Kwani Diarra kufunga goli la mbali mechi la Kagera mwaka jana? Mita 50 alifungwa na nani? Alifungwa na Seth Kario. Lakini kwa sababu na wachezaji wa Simba, wanazungumzia wachezaji wa Simba.